Mzozo wa Urusi na Ukraini ambapo ikulu ya Urusi Kremlin imekosoa mataifa ya Magharibi kwa kupuuzia onyo lililotoa kuhusu mpango wa Ukraini wa kutumia bomu chafu lenye mionzi ya atomiki na kusema kuwa inapaswa kuchukulia kwa uzito. Wakati huo huo, mataifa ya Ulaya yanakutana mjini Berlin kujadili mpango wa kuijenga upya Ukraine. Bakari Ubena ana mengi zaidi.
Viongozi wa mataifa ya Magharibi wanakutana mjini Berlin nchini Ujerumani ili kujadili kuhusu mpango kabambe wa kuijenga upya Ukraine. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema leo kuwa lengo la mkutano huo ni kujadili namna ya kuhakikisha mwendelezo wa ufadhili na ujenzi wa Ukraine kwa miaka na miongo kadhaa ijayo. Waziri Mkuu wa Poland Mateusz Morawiecki amesema Urusi inapaswa kulipa fidia kwa vita vyake nchini Ukraine na kubaini kuwa ikiwa Ulaya haitavishinda vita hivyo, si tu itaipoteza Ukraine bali pia itajishushia hadhi.
Europe is much stronger than Russia.
Ulaya ina nguvu zaidi kuliko Urusi, lakini kuona haijaweza kumzuia Putin, hii inathibitisha kwa kiasi fulani kwamba tulikuwa kama chui wa kuchorwa tu. Inabidi tuimarishe sera zetu ili kupambana na matatizo ambayo tunakabiliwa nayo.
Overwhelm the difficulties which we are confronted with.
Waziri Mkuu wa Ukraine Denis Shmyhal amesema katika mkutano huo mjini Berlin kuwa nchi yake imepokea vyema misaada ya silaha na mafunzo ya askari wake, lakini bado inahitaji silaha zaidi na risasi ili kuvishinda vita dhidi ya Urusi. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema Benki ya Dunia inakadiria hadi sasa gharama ya uharibifu nchini Ukraine kufikia dola bilioni 345. Hayo yakijiri, msemaji wa ofisi ya rais wa Urusi Kremlin, Dmitry Peskov amesema kitendo cha mataifa ya Magharibi kupinga onyo la Urusi hakikubaliki kwa kuzingatia uzito wa hatari walioitaja, ambayo amesema inatokana na mipango ya watu wa Ukraine. Waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu aliwaambia Jumapili hii mawaziri wenzake wa Uingereza, Ufaransa, Uturuki na Marekani kwamba vikosi vya Ukraine vilikuwa vikiandaa uchokozi aliyodai unahusisha silaha zenye mionzi na zijulikanazo kama bomu chafu. Uingereza, Ufaransa na Marekani zilipinga madai hayo na kuyataja kuwa ni uongo mtupu. Bomu chafu hutumia vilipuzi kutawanya taka zenye mionzi katika jitihada za kuzusha hofu. Silaha kama hizo hazisababishi uharibifu kama wa mlipuko wa nyuklia, lakini zinaweza kuyaweka maeneo mapana zaidi katika hali mbaya ya uchafuzi wa mionzi. Kampuni ya nishati ya nyuklia ya Ukraine imesema wakati Moscow ikiishtumu Kiev kwa kujiandaa kulipua bomu chafu, kinyume chake kinaweza pia kuwa kweli. Kampuni ya Energoatom imefahamisha leo kwamba jeshi la Urusi liliendesha shughuli za siri na zisizoruhusiwa katika kiwanda cha nyuklia cha Zaporizhia ambazo zinaweza kusababisha tukio la nyuklia.